Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, unapoambiwa kwamba mapenzi ni kizungumkuti, basi wewe amini tu ya kwamba mapenzi sometimes yanachanganya, sometimes yanakuwa yanafurahisha pale ambapo yanakuwa yamenoga zaidi. Naambiwa Rayvany sasa hivi amekalia kuti chafu, kuti kavu, kuti ambalo muda wowote lile ni lazima lidondoke. Moja kati ya verse ambayo ameitumia kwenye wimbo wake mpya ambao ameuimba kwa ajili ya Fayvany akisema, kinachoponza wengi ni moyo, ukikalia kutikavu unadondoka. Moja ya verse ambayo moja kwa moja imesababisha watu kuweza kucomment na kusema kwamba Rayvany sasa hivi anateswa penzi na Fayvany mara baada ya Fayvany kuweza kumwacha, yani kubwaga manyanga na Rayvany. Of course leo mapema usiku wa kuamkia leo, ikiwa ni weekend time, siku ya Jumamosi, moja ya habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza ni wimbo ambao Rayvany ameweza kuimba kwa ajili ya mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Fahyma. Tunafahamu ya kwamba Fahyma ni moja kati ya warembo ambao walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rayvany, na mapenzi yao pia yamedumu kwa muda wa kipindi kirefu kiasi kwamba amefikia hatua ya kuweza kujipatia mtoto ambaye wamekuwa wakimlea wote wawili, yeye pamoja na Rayvany. Sasa usiku wa kuamkia leo kuna wimbo ambao Rayvany ameutoa, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Naogopa. Sasa vesi zake umndani ndio vesi ambazo zimefanya kila mmoja ajue kwamba huu wimbo bwana ameweza kuutunga kwa ajili ya Fahyma, na kutokana na kile ambacho amekiimba, wimbo fulani hivi wa hisia ambao ukiusikiliza unasema hey, kweli mapenzi ni kizunguzungu, mapenzi hayanaga mwenyewe, hayana cha ustaa, hayana cha nani. Yoyote yule ambaye yanakuwa amemkamata basi yanamkamata kweli kweli. Kuna verse ambazo mimi nimezipenda kwenye huu wimbo wakati nasikiliza, lakini pia ni baadhi ya verse ambazo zinaonyesha kabisa Rayvany alikuwa anamwimbia Fahyma kwa namna ambavyo alikuwa ameimba. Labda wewe na mimi pia tunaweza tukaungana wote kusikiliza kile ambacho Rayvany alikuwa amekiimba kwa kusomea verse ambazo ziko kwenye huo wimbo. Mapenzi chenga, yakikupiga una surrender. Wengi wakipendwa wanasahau kuna kutenda. Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unabomoka. Kinachoponza wengi ni moyo, ukikalia kutikavu unadondoka. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha anamfuata. Anachokitaka anakipata, na siku zote hawala hanaga taraka. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tukisema tunaongelea hiki ambacho amekirekodi na hizi verse ambazo Rayvany ameziweka hewani, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anaimba kwa hisia, lakini pia alikuwa anamwimbia mpenzi wake ambaye ni Fahyma, ambaye kwa sasa hivi hakuna tena uwezekano wa kuwaita wapenzi mpaka pale ambapo mambo yao yanaweza kanyoka na wakarudiana pia. Mapenzi ni chenga, yakikupata una surrender. Unaweza kujiuliza kwa nini Rayvany anakuambia mapenzi ni chenga na yakikupata una surrender. Live hapa unaweza kuamini ya kwamba ni kweli kabisa. Mapenzi mara nyingi ikitokea mkakorofishana, basi huwezi ukayaelewa, ni lazima yatakusumbua, na siku zote iwapo kama yatakutokea ama yatakupata, basi ni lazima utakuja utasurrender. Lakini pia ameweza kuzungumzia namna ambavyo watu huwa tunajisahau tukizama kwenye mapenzi, yani tunaona kama vile tumesha win kila kitu, tunasahau kabisa kwamba mapenzi yanaweza kageuka, mapenzi yanaweza kaharibika, ama mapenzi yanaweza kachafukwa kwa namna ambavyo wengi wao tumeona yakiwa yanachafukwa. Kwa upande wa Rayvany anakuambia wengi wakipendwa siku zote huwa wanasahau kuna kutenda. Sasa Rayvany, ukijaribu kusikiliza kile ambacho amekiongea, amekiandika hapa, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo huenda yeye alipenda zaidi, lakini at the end akajisahau ya kwamba mapenzi yanaweza kaja akaharibika.
Na at the end tunaona ni kweli kabisa mapenzi yameharibika sasa hivi, hawako tena kwenye mahusiano kama ambavyo ilikuwa kipindi cha zamani. Na Rayvanny anakuambia jamani, wapi mkandarasi wa moyo, kwani ukuta wa mapenzi unabomoka kwa upande wake. Nani ambaye anaweza kasuruhisha penzi lao? Kwani tayari ukuta wa mapenzi umeshabomoka. Na kibaya zaidi kwa upande wa Rayvanny, ameweka wazi kabisa ya kwamba kinachowaponza watu wengi, yani sio yeye tu peke yake, ni moyo ambao watu wanakuwa nao, yani ni moyo ambao watu wanakuwa wameuinvesti, wamewekeza kwa wale ambao wanakuwa wanawapenda zaidi, na at the end wanajikuta kwamba wanafeli kwenye kila ambacho wanakuwa walikipenda. Ukikalia kuti kavu, basi ni lazima utadondoka. Iwapo kama moyo wako utakuwa umelala sana kwenye penzi la mtu fulani hivi, then mwisho wa siku ukajisahau, ni lazima utadondoka. Kibaya zaidi ambacho Rayvanny amejaribu kuzungumzia kwenye huu wimbo wake ni pale ambapo unakuwa na mpenzi ambaye alikuwa na mpenzi mwingine tena, yani unakuwa na ex wa mtu ambaye anakuwa hajadhamiria kuwa na wewe, basi unakuta wale ambao alikuwa nao kipindi cha nyuma wakimwendea siri bado wanaomba kolabo kwa mpenzi wako. Rayvanny ameandika verse ambayo inasomeka hivi: unajisifu umempata, kumbe alomwacha anamfuata. Na mbaya zaidi anakuambia kwamba anachokitaka anakipata, na kibaya kuliko vyote ni kwamba hawala hanaga taraka. E bwana, hivi unahisi kuna mtu ambaye ana mpenzi ambaye huyo mpenzi hajawahi kuingia kwenye mahusiano? Na kama ana mpenzi ambaye hajawahi kuingia kwenye mahusiano, basi ujue ni bahati moja kubwa sana unapokuwa umempata mtu wa design hiyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho hapa Rayvanny anakisema, pale unapojisifu umempata mtu, kumbe aliyemwacha bado anamfuata, unachoamua kukifanya gundua tu ya kwamba huenda yule anayemfuata anakipata kila ambacho anakitaka. Na kibaya zaidi ni kwamba siku zote yule ambaye amemwacha hata akimfuata hakuna atakachofanyiwa kibaya, kwani siku zote hawara hanaga taraka. Moja kwa moja hizi versi zote ambazo Rayvanny ameziimba zinaelekea moja kwa moja kwa Fayvany ambaye kwa sasa hivi wameachana, lakini kwa kutumia hizi verse ambazo Rayvanny ameziimba unaweza ukagundua baadhi ya vitu ambavyo huenda vimeshapelekea mapenzi yao mle ndani wakiwa ndani kuwa katika hali ambayo sio nzuri zaidi, kwa sababu iwapo kama Rayvanny anakuambia kwamba siku zote unajisifu kwamba umempata, kumbe alomwacha anamfuata, inawezekana kabisa kwenye hili penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma huenda kuna maex wa Fahyma ambao walikuwepo, ambao pia walikuwa bado wana mawasiliano ya karibu sana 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 na Fahyma, na siri bado huenda pia Fahyma huenda alikuwa anatoka nje ya mahusiano na mapenzi ambayo Rayvanny alikuwa nayo. Maybe Rayvanny akitoka na kuelekea Dubai kule ambapo anaenda anakaa wiki, anatoka kule anaelekea Marekani, anakaa tena kule wiki moja, wiki mbili, siku tatu, nne. Huenda huku nyuma kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea. So Rayvanny anajaribu kuzungumza kwa hisia namna ambavyo mapenzi yake ndani yalivyokuwa yanaendelea. Na wanakuambia bwana, mara nyingi ukiona penzi linavunjika, basi hilo penzi limeanzia mbali sana, maybe one week, one month, one year. Kulikuwa kuna migogoro mingi sana ambayo ilikuwa inaendelea katikati ya hayo mapenzi, na ikawa imepelekea wao kuweza kujikuta kwamba wana fall na wanatoka kabisa kwenye msingi wa mapenzi ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma, mpaka kufikia hatua ya mapenzi yao kuweza kuharibika. So moja ya story kubwa zaidi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii at House Billion, hivyo zipate kanibidi pia nikusogezee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii. Fayvany aimbiwa wimbo na Rayvanny, Rayvanny aimba Naogopa Mapenzi akiwa ameudedicate live moja kwa moja kwa mpenzi wake Fahyma. Kuna maoni gani juu ya hiki ambacho Rayvanny amekiimba? Oh, mapenzi bwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,